Tafakuri fupi kuhusu sala. Sehemu ya kwanza. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 121 aya ya kwanza.
Sala ni kuinua moyo wako juu kumwelekea Mungu. Sali kwa moyo tena kwa bidii. Usisubiri wakati wa shida. Sali sasa.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanisikia. Zaburi 120 aya ya kwanza.
Sala ni ufunguo wa matatizo yako yote. Sali daima. Mungu atakujibu kwa wakati ufaao.
Kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulio ya adui. Waefeso sura ya 6 aya ya 13.
Sala ni silaha kali dhidi ya Ibilisi. Itumie vizuri na kwa wakati. Sala itakupa ushindi.
Na mkisha kupigana mpaka mwisho, mtakuwa bado imara. Waefeso sura ya 6 aya ya 13.
Usiogope majaribu. Majaribu ni mtaji wako. Yatumie vema kwa kupiga magoti. Ukimwomba Mungu, majaribu yatakuimarisha.
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Zaburi 139 aya ya 5.
Sala hutuweka karibu na Mungu. Ukiwa mtu wa sala, Mungu atakuwa karibu nawe kukulinda.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Zaburi 91 aya ya 11.
Dumu katika kusali. Wakati wa shida Mungu atakukumbuka na atakuletea msaada kukuokoa.
Wabarikini wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Luka sura ya 6 aya ya 28.
Unaposali kumbuka kuwaombea watu wote. Waombee hata wale ambao ni adui zako, waliokutendea mabaya. Waombee kwa Mungu awabariki.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Zaburi 91 aya ya 12.
Sala ni ngao yako dhidi ya mishale ya adui. Ibebe vyema, itakukinga mwili na roho yako, wala hutapata madhara yoyote.
Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Waefeso sura ya 6 aya ya 18.
Sala ni kumtegemea Mungu katika hali zote na kujiweka chini ya ulinzi wake.
Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Waefeso sura ya 6 aya ya 18.
Usisubiri wakati wa matatizo ndipo ukumbuke kusali. Sali hata wakati ambapo mambo yako shwari.
Kwa uvumilivu wenu mtayaokoa maisha yenu. Luka sura ya 21 aya ya 19.
Sala inahitaji uvumilivu. Ukitaka kitu kizuri lazima uvumilie. Sali bila kuchoka upate kilicho bora.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Zaburi ya 103 Aya ya 8.
Sali rozari ya huruma ya Mungu kwa bidii na kwa moyo wote. Uitafute huruma ya Mungu upate iokoa roho yako.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Zaburi 91 aya ya 10.
Ukisali kwa imani, Mungu atakukinga na atakuepusha na mabaya yote.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Kutoka sura ya 15 aya ya 1.
Tafakari makuu aliyokutendea Mungu maishani mwako, wala usiyaache yapite na kwenda zake. Yakumbuke ukamshukuru daima.